Mtazamaji, nakukaribisha kwa kipindi cha masaa ya kumrudia Mungu. Majina yangu naitwa Daktari Mchungaji Philemon Paul Mwalo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Basi wacha tukasome neno letu ambalo linapatikana katika Isaya mlango wa 37 mstari wa 32 hadi mstari wa 35, na Mungu atatubariki. Inasema hivi: For out of Jerusalem shall go forth a remnant, and they that escape out of Mount Zion, the zeal of the Lord of hosts shall do this. Therefore, thus says the Lord concerning the king of Assyria, he shall not come into this city, nor shoot an arrow there, nor come before it with sheds, nor cast a bank against it. By the way that he came, by the same shall he return, and shall not come into this city, says the Lord. For I will defend this city to save it for my own sake and for my servant David's sake. In Kiswahili, this is what it says in Kiswahili. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuri, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapinga mishale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu, niokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu, kushindwa na kuwa kwa Senakeribu. Basi tuombe kwa sababu ya neno. Baba, ni asante kwa sababu ya ile andiko ambalo tumelisoma. Mungu, ukalipake mafuta, ukalitie pumzi, linapoondoka libariki, liinue, liokoe, lifungue. E Mungu, nashika mateka kila falme wa giza, mamlaka yote ya kuzimu, na ikataa maroho za kutumwa na kurusha, na waikemea katika jina la Yesu. Roho ya Bwana chukua usukani kwa jina la Yesu, Mungu na kuamini, amina. Pendwa, na kuletea ujumbe unayeitwa ya kwamba ulinzi wa Mungu, divine protection or protection by the Almighty God. Mpendwa, tumesoma katika Isaya, na huyo ni Mungu alikuwa anaambia Isaya kuhusu mji wa Yerusalemu, na Mungu alisema, The Lord, that therefore thus says the Lord concerning the king of Assyria, he shall not come into this city, nor shoot any arrow there, nor come before it. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Huyu ni Mungu anasema. Mfalme wa Ashuri ni mfalme aliyekuja kuingilia mji wa Yerusalemu. He invaded Jerusalem, which is in Israel. And now this is what God is saying through his prophet Isaiah, that they should know, though the king of Assyria has come with his army, though he is loaded, though he is armed to the teeth, but God is saying he will make sure that he does not release even one arrow, hata mshale mmoja hata upiga mahali pale. And the Lord had said there before, Out of Jerusalem shall go forth a remnant, and they that escape out of Mount Zion. The zeal of the Lord of hosts shall do this. The zeal of the Lord shall make sure their remnants. The zeal of the Lord shall make sure the king of Assyria and his army do not shoot if single arrow in Jerusalem, meaning nobody shall die in Jerusalem. Why? They are under the protection of God. And that's what I'm telling you, my brother, divine protection. You should always desire to have divine protection. Ndugu yangu, dada yangu, hebu wewe ukajaribu vile unavyoweza ukapate ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu ni ulinzi wa kipekee. Ulinzi wa Mungu ni ulinzi ambao hakuna mamlaka mengine, hakuna ufalme mwingine ambao inaweza kuja kinyume ikastahimili. Na sasa Mungu anasema, as much as the Assyrians have invaded Jerusalem, as much as the king of Assyria has led his army to Jerusalem, he will make sure he does not shoot even a single arrow. Mungu anasema atahakikisha hata mshale mmoja huyu mfalme wa Ashuri na jeshi lake hawataupiga. By the way that he came, by the same shall he return, and shall not come into this city, says the Lord. Ile njia ambayo amekujia, hiyo ndio njia atakayoondokea. Ndugu yangu, dada yangu, just imagine, fikiria, huyo ni Mungu ambao ndio mlinzi wako. Huyo ndio Mungu ambao anasema hakuna mchawi, hakuna mrogi atakayekuroga ukarogeka katika jina la Yesu. Hakuna mchawi atakayekuchawi ukachawika katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamtumainia Mungu, wewe unampenda Mungu, wewe una ushuhuda wa Yesu Kristo. Imagine, na Mungu anasema hivyo. Nao ni nani huyu atainuka kinyume nao akastahimili? Hakuna, kwa sababu Mungu amesema. Na anasema ile njia huyu mchawi ametokea ni hiyo hiyo ndio atakayerudia. Vitu vyake havitafanya kazi, uchawi wake hautafanya kazi, urogi wake hautafanya kazi, saraka zake hazitafanya kazi, majini zake hazitafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko chini ya ulinzi wa Mungu aliyo hai. Na Mungu akisema hakuna anayeweza kubadilisha. Anasema ile njia jini ilikujia, hiyo ndiyo itakayorudia. Ile njia uchawi umekujia, hiyo njia ndio uchawi utakarudi. Ile njia urogi umekujia, hiyo njia ndio urogi utakayorudia. Na chochote kilicho kinyume nawe ambao kimekukujia, hivyo ndivyo itakavyowarudia wenyewe katika jina la Yesu. Na kwa sababu Mungu ashasema, amesema. It is better, my listener, my dear ones, to be protected by God. It is wonderful God to have a testimony about you. Ni vyema tena ni kitu ya dhamana sana Mungu akatoe ushuhuda juu yako, ushuhuda ulio sawa, ushuhuda ulio nzuri, na Mungu mwenyewe akasema ya kwamba hatakulinda, na ashasema atakulinda. Hakuna saraka zote zitakayostahimili kinyume nawe. Neno la Mungu linaendelea linasema, for I will defeat this city to save it for my own sake and for my sake David's sake. Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. God, because God loves David and David loves God. And God says, a man after my own heart. Wonderful testimony, my dear listener. If it were you, and how I pray that you desire that God may have a testimony that in your heart, you are a man or a woman after God's heart.
You go for the things of God. You go for the words of God. Wewe unaenda unatafuta neno la Mungu, sio maneno ya watu. Hautafuti fitina, hautafuti masengenyo, hautafuti mambo ambao haya sarasara. Unatafuta mambo ya Mungu, unamtafuta Mungu, na ukimtafuta Mungu, na Mungu anasema nitafuteni madamu napatikana, basi hapo Mungu atakuwa na ushuhuda juu yako. Hapo Mungu ataachilia ulinzi wake. Hapo Mungu atahakikisha hakuna mabaya itakayotokezea ikastahimili. The Lord shall be your shield. He will protect you from evil arrows. He will protect you from the flaming arrows. He will protect you from the fiery arrows. Atakulinda na atakulinda utokapo na uendapo. Uzuri wa kulindwa na Mungu. Tumaini ndugu yangu kulindwa na Mungu. Tumaini dada yangu kulindwa na Mungu. Watu wa ulimwengu huu wanalindwa na vitu tofauti tofauti. Nami nimekuja kukuambia ni masaa ya kuamua na kumrudia Mungu na kupokea ulinzi wa Mungu. Vile Mungu anavyosema Yerusalemu haitaangamizwa, na Mungu atasema na wewe hautaangamizwa, kwa sababu wewe ni wake, kwa sababu wewe unamtumainia, kwa sababu wewe imani yako iko kwa Mungu, na Mungu anakutambua, na kwa hivyo atasema wewe utaangamizwa. Ingawa wanainuka na uchawi, uchawi wao utafanya kazi. Ingawa wanainuka na ujambazi ya kukuua, ujambazi wao hautafanya kazi. Then the angel of the Lord went forth and smote in the camp of the Assyrians 185,000. And when they arose early in the morning, behold, they were all dead corpses. My brother, my sister, true to God's word, what God did, He sent His angel to the camp of the Assyrians with their army, with their chariots, with their horses. And the word of God is saying here, the angel killed Assyrian 185,000 of them. My brother, when they arose in the morning, they only discovered dead bodies, and they wondered at what time their fellow army men were killed. Walishangaa. Mungu alituma usiku wa manane malaika kwa kambi ya Ashuri, na watu 185,000 katika kituo cha Waashuri, na watu walikufa, na watu walipoamka waliona maiti. Na kwa sababu ya hiyo, mpendwa, ilibidi huyu mfalme wa Ashuri na jeshi lake waondoke, kwa sababu waliona hali ya hatari. They sensed danger. They did not understand. In the night they did not expect they will be attacked, for they would have heard noise of horses, the noise of chariots. They didn't hear anything. They slept very quietly. It was a quiet night. But interestingly, in the morning, there were corpses lying in the camp. That is what God will do. Yule mchawi ambao anaendelea kukuinda na wewe uko na ulinzi wa Mungu, wewe ndio utakamzika. Yule mrogi ambaye anaendelea kukuroga na wewe ni mcha Mungu na wewe una ulinzi wa Mungu, wewe utamzika. Pendwa unayenisikiliza, shika Mungu na mikono yote, shika huyo Yesu Kristo na mikono yote. Haijalishi watakuja kwa njia gani, ile njia watakayokujia, hiyo ndio njia watakayorudia. Ni kwa sababu Mungu ameachilia ulinzi wake. Na wewe ambao hujaamua, ni masaa ya kumrudia Mungu.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake, Mungu aliyemtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo, ili yoyote amwaminie asipotee bali apokee uzima wa milele. Huyo ndio Mungu nakutangazia habari zake. Huyo ndio Mungu ninakuambia, pokea ulinzi wake, tumainia ulinzi wake, na hakika you will never have regrets, na hakika you will glorify his name. Now, what does the word of God say in Psalms chapter 18, reading from verse 4 to 6, it says, "The sorrows of death compassed me, and the floods of ungodly men made me afraid. The sorrows of hell compassed me about. The snares of death prevented me. In my distress I called upon the Lord and cried unto my God. He heard my voice out of his temple, and my cry came before him, even in his ears." My brother, my sister, the sorrows of death may encompass you. The sorrows of death may surround you, and the floods of ungodly men may make you afraid. But once you trust in God, you will be as per Psalms chapter 23, verse 4, that says, "Even if I pass through the valleys of the shadows of death, I will not fear, for the Lord is with me." When you are with the Lord, the sorrows of death may encompass you. The ungodly men may surround you, but you'll remain firm, you'll remain rooted. Why? The protection of God Almighty will be upon you, and God's protection will take the center stage. Kamba za mauti zilimzunguka, mafuriko ya waovu yakanitia hofu. Ndugu yangu, dada yangu, wakati unamtumainia Mungu, kumbuka ya kwamba hata kamba za mauti zikikuzunguka hazitakuua. Hata kama mauti ikikufungulia kinywa chake haitakumeza, kwa sababu ulinzi wa Mungu uko pamoja nawe, na Mungu hataacha mauti ikumeze. Yeye ndiyo atakuwa mlinzi wako. Ndiposa ninasema mtumainie huyu Mungu, kubali kupokea ulinzi wa Mungu. Accept to receive the protection of God. The sorrows of hell compassed me about, the snares of death prevented me. Hata makamba kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Watakutega na mauti, na Mungu atategua mitego yao, na wenyewe wataanguka kwa mitego yao, kwa sababu ulinzi wa Mungu uko juu yako. Mpendwa, ulinzi wa Mungu ukiwa juu yako, watatega mitego yao, na mitego yao itateguliwa, na utaanguka kwa hiyo mitego, lakini wenyewe walianguka kwa mitego yao. Ubora wa kuwa na ulinzi wa Mungu aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, dada mpendwa unayenisikiliza, umelindwa na kitu gani? Umelindwa na irisi? Umelindwa na kulamba ile dawa ulipewa na yule mganga? Umelindwa na jini? Umelindwa na zile dawa mganga alikuja akaweka kwa paa la nyumba yako, ama zile zilizochimbiwa kwa compound ya boma lako? Je, umelindwa na nini? Nimekuja kukuambia hii ni masaa ya kuacha vyote na kumrudia Mungu, ukapokea ulinzi wa Mungu. Mauti itakuzunguka lakini haitakuangamiza. Mauti itakukuandalia macho, Itakutamani, lakini haitakupata. Mauti itakufungulia kinywa chake ikumeze, vile samaki ilivyomeza Yona, lakini Mungu hataruhusu ikumeze wewe. Utabaki umesimama wima, jinsi vile neno la Mungu linavyosema katika Zaburi 125 mstari wa kwanza, mlima Sayuni haitingiziki milele. Hivyo ndivyo walivyo na Mungu, hawatingiziki milele. Hakuna kitakayokutingizika kikafaulu, hakuna kile kitakayokutingizika ukatingizika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Ona, Mungu alisema Waashuri hawatatupa mshale hata mmoja. Kama wakati hiyo jeshi haitapiga hata risasi moja kutoka kwa mabunduki zao, na wamekuja na mabunduki wamejihami. Usiku wa manane Mungu alifanya muujiza kuachilia malaika wake, akashuka katika hiyo kambi ya Waashuri na wakauawa kama inzi. Kuamka asubuhi hawakusikia sauti ya vita, hawakusikia sauti ya mauaji, lakini kulikuwa na watu pale wamechinjwa. Walifunga virago vyao na kuondoka kuacha mji Yerusalemu. Hivyo ndivyo ninavyokuambia, huyo mchawi mganga atafunga virago vyake, ataondoka na atakimbilia mbali, kwa sababu ataona hako hatarini, maisha yake iko hatarini, kwa sababu atashindwa kuelewa mambo ya Mungu. Hakuna mwanadamu anayeelewa vilivyo mambo ya Mungu, is a complex. Na kwa hivyo mpendwa, unaposikia hii ujumbe, unaposikia hii habari, uipokee na ukubali kumrudia Mungu, na ukubali ulinzi wa Mungu, na hivyo ndivyo utakavyoona muujiza vile Mungu anavyolinda watu wake. Watakuwekea madawa, waganga watakuwekea madawa katika njia yako, watakuwekea madawa katika lango lako, lango la nyumba yako, lango la geti lako, lakini maajabu ni kwamba hayo madawa itawarudia wenyewe. Vile wanavyoweka ndio vile itakawarudia. Utakuja utapita pale na hakuna madhara yoyote itakayokudhuru. Kwa sababu gani? Mungu anatuma malaika wake na anaangamiza vyote vya ibilisi. Nimekuja kukuambia mpendwa, tumainia Mungu, kubali kumrudia Mungu. Kuna faida kubwa sana kumjua huyu Mungu. Daudi ni mfano mzuri, alimtumainia Mungu na yeye Mungu alimpa ushindi juu ya maadui zake wote, na aliongoza Israeli kwa miaka 40, muda mrefu sana ambao alikuwa na amani na ushindi. Hakuna maadui zake waliwahi kumshinda, kwa sababu tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Mpendwa unayenisikiliza, wewe unayenitazama, je, ulinzi wako uko wapi? Ama hata ni kitu ambayo ulikuwa hujawahi kufikiria? Na kama ni kitu ambayo ulikuwa hujafikiria, nimekuja kukuambia sasa hivi, anza kufikiria, anza kujiuliza, na kweli ni nani wananilinda? Ama wewe unafikiria ni kawaida kuishi, ni kawaida, unalala na tena utaamuka kesho. Siku moja utalala na hutawahi kuamka. Kwa hivyo hamua, uamuzi ni wako. Hebu nikupeleke tena kwa Yeremia. Yeremia 17 mstari wa 5 unasema nini? Ndugu yangu, wanaomtumainia Mungu wana baraka, wana ulinzi wa Mungu. Jeremiah chapter 17 verse 5. What does it say? This is what Jeremiah chapter 17 verse 5 says. Thus says the Lord, cursed be the man that trusteth in man and makes flesh his arm, and whose heart departs from the Lord. My brother, my sister, once you are not trusting God, once you don't believe in God, you have trusted in witches, you have trusted in sorcerers, you have trusted in diviners, you have trusted in all kinds of trust, whatever you have trusted in. I want to tell you, You are receiving the curse of God Almighty, neither shall you see an eternal life. Why? What you have trusted in has attracted a curse upon your life. Neno la Mungu linasema Yeremia 17:5 linasema kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Amelaaniwa mwanadamu anayemtumainia mwanadamu. Mtu yoyote anayemtumainia mwanadamu amelaaniwa. Wewe ambao kitu kidogo ikitokezea umekimbia kwa mganga wako, ati mganga wako ndio huwa anakusaidia, mganga wako ndio huwa anakukinga, mganga wako ndio huwa anatenda chochote ambacho unahitaji kitendeke. Umelaaniwa. Ni masaa ya kumrudia Mungu mpendwa, ni masaa ya kumrudia Mungu dada yangu, ni masaa ya kumrudia Mungu baba yangu. Labda hakuna mtu amewahi kukuambia haya maneno. Mimi nimekuja kukuambia live ya kwamba yule mganga unamtumainia ameachilia laana kwa maisha yako. Mungu anasema muache, mtupilie mbali, mrudie Mungu ukapokea ulinzi wa Mungu. Mungu yuko tayari kukulinda. Mungu yuko tayari kukuhifadhi. Yeye anasema njoo. Sikiliza mstari wa 17 unasemaje katika yule yule Yeremia 17 mstari wa 7 unasemaje? Sikiliza vile mstari wa 7 unayosema ya kwamba blessed is the man that trusts in the Lord and whose hope the Lord is. My brother, once you trust in God, you are blessed because you are assured life after death, life after this earth. There is life after this earth where judgment should come. Others will go to hell, others will go to eternal life. Mpendwa, neno la Mungu linasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Na inaendelea inasema ya kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa biui, wala hautaihangaika mwaka wachache wa mvua. Ndugu yangu, unapomtumainia Mungu ni kama ule mti umepandwa kando ya mti ambao unatoa matunda yake kwa wakati unaofaa, matawi yake ni green. Na kwa hivyo mpendwa, nimekuja kukuambia kata kauli, amua, mrudie Mungu. Kama unamtumainia Mungu, na kuhimiza usimwache, na kama hujaamua, na kuhimiza uamue. Haujui ya kesho. Usimtumainie wanadamu, mtumainie Mungu aliyoumba mbingu na nchi. Na kufika hapa, msikilizaji wangu, wewe ambao umeamua kumrudia Mungu, nataka kukuongoza katika toba la kumpokea Kristo, uanze maisha mapya ya kumtumainia Mungu. Sema ili ombi nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako na mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba ee Mungu, nisamehe dhambi zangu zote, nisafishe na damu ya Yesu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Shetani, nimekukataa na mambo yako yote. Ee Roho wa Mungu, niingie unitawale. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Umepokea Kristo Yesu, tangaza sifa zake. Ukienda kanisani toa ushuhuda. Na wewe ambao umenisikiliza, nataka nikuombee kwa sababu ya kunisikiliza, na uendelee kunisikiliza kila Jumamosi saa 2:30 jioni. Funga macho nikuombee.
Baba, asante kwa huyu mtazamaji ambao huwa anatazama kipindi hiki na hata yule ambao ametazama siku ya leo. Mungu anamkabidhi mikononi mwako, ukamlinde, ukamhifadhi. Mipango zote za ibilisi juu ya maisha yake na ziekemea katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa natangaza uponyaji, aliyefungwa natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Aliye na hitaji, Mungu shuka, kutana na hitaji yake, kutana na hitaji ya karo, kutana na hitaji ya fedha. Mungu achilia financial breakthrough katika jina la Yesu. Achilia amani yule ambaye amekosa amani kwa moyo wake na ametazama kipindi. Baba, naomba amani katika jina la Yesu ikashuke kwa nyumba hii, ikashuke kwa familia katika jina la Yesu Kristo. Upendo na umoja ukashuke, na Mungu, hii familia, huyu mpendwa akapate kukutukuza na kukuinua jina lako sababu umetenda. Baba, nasema ni asante kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Tukutane tena Jumamosi saa 2:30 ya jioni. Shalom.